Naam, nimeweza kusogezea ukiwa hufikishwi kileleni wala kupata raha mnafanya mapenzi kwenye mahusiano, jiandae na mambo haya matano kwenye ndoa. Ukiwa mwanatunda na mimi usijichomolee ukiwa kwenye mahusiano, kwa kuwa utafanya mambo haya fedhea kwenye ndoa kama hautokuwa unafikishwa kileleni. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujua kwamba endapo kama hautokuwa unafikishwa kileleni na upo katika mahusiano, fahamu kama utaingia kwenye ndoa kuna mambo matano ambayo yatapelekea uweze kuyafanya, hali ambayo itapelekea kuweza kupata fedhea endapo kama huyo mwanaume ataweza kujua unachokifanya. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujua kwamba wakati unapokuwa kwenye mahusiano hakikisha unapambana ili uweze kufikishwa kileleni na mtu, hata kama sio mpenzi wako huyo, basi jitahidi uweze kupata mtu ambaye ataweza kufikisha kileleni ili uweze kuepuka kuingia katika au ili uweze kuepuka kupata fedhea ambazo unaweza ukawa unazifanya kwa sababu ya kutoweza kufikishwa kileleni. Kwa sababu asilimia kubwa ya wanawake wengi wanapata fedhea wanapoingia katika ndoa. Hali hiyo hupelekea kufanya baadhi ya vitu ambavyo sio sahihi kutokana na kutofikishwa kileleni. Na asilimia kubwa ya wanaume wengi hawajui kufanya mapenzi. Kwa hiyo endapo kama upo katika mahusiano na unategemea kwamba siku moja utaingia katika ndoa, basi jitahidi sana kupambana ili uweze kufikishwa kileleni, haijalishi na mpenzi wako au na mtu mwingine, kwa sababu usipokuwa unafikishwa kileleni, ni muhimu sana kujua kwamba kuna vitu vitano ambavyo utavifanya vya huenda kujidhalilisha au vya fedhea kutokana na jinsi ambavyo utakuwa unahitaji kuweza kufikishwa kileleni. Jambo la kwanza, kujichezea mwenyewe ili mradi ujifikishe kileleni. Endapo kama hautakuwa unafikishwa kileleni na mpenzi wako, fahamu jambo la kwanza utakuwa unajichezea mwenyewe mara kwa mara. Na inaweza ikatokea mmemaliza kufanya mapenzi na mwanaume ukajichezea kwa sababu ya kutokufikishwa kileleni. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya fedheha ambayo utakuwa unaifanya endapo kama mwanaume atakufuma mmetoka kufanya mapenzi alafu akakufuma upo unajichezea. Kwa hiyo ni jambo la fedheha ambalo utakuwa unakumbana nalo kama utakuwa kwenye ndoa alafu mwanaume akufikishe kileleni. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii ni fedheha ambayo ni rahisi kuipata kama hautakuwa unafikishwa kileleni katika ndoa yako. Na pia namba mbili, kuweka vitu mbalimbali kwenye tunda lako au kwenye tamu yako ili mradi ujifikishe kileleni. Mfano tango, muhogo, karoti na wengine weka visu mpaka mwiko. Kwa hiyo endapo kama hautakuwa unafikishwa kileleni, fahamu kabisa kwamba katika ndoa yako kuna jambo ambalo utaweza kulifanya ili mradi uweze kujifikisha kileleni au ili mradi uweze kutimiza hisia zako. Kwa hiyo hali hiyo itapelekea kuweka vitu mbalimbali katika uchi wako, mfano tango, karoti, wengine visu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ni la fedhea. Endapo siku moja mwanaume kama atakufuma utapata fedhea. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kama utaingia katika ndoa na mwanaume ambaye hajui mapenzi na hujawahi kufikishwa kileleni, fahamu kabisa hii fedhea utaipata. Na pia namba tatu, kuchepuka na wanaume wengi ili mradi uweze kufikishwa kileleni. Ni rahisi kutambua kwamba kama hujawahi kufikishwa kileleni, endapo kama utaingia katika ndoa na mwanaume akawa hakufikishi kileleni, fahamu kabisa utachepuka na wanaume wengi. Hali hii utakuwa na kufanya uweze kutafuta wanaume ambao unaamini wataweza kufikisha kileleni, na asilimia kubwa wanaume wengi hawajui kufanya mapenzi. Na pia namba nne, kumchukia mumeo hususan kwa kutofikishwa kileleni na upendo kupotea. Endapo kama mwanaume atakuwa kufikisha kileleni, kuna upendo utapotea katika hali hiyo, itakufanya uweze kutokuwa na furaha nayo katika swala la kufanya mapenzi. Na pia jambo lingine, kumnyima makusudi tendo la ndoa kwa sababu ya kupata maumivu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba endapo kama mwanaume atakuwa kufikisha kileleni kwenye ndoa yako, utakuwa unamnyima makusudi katika swala la kufanya mapenzi. Je, unafahamu ukifikishwa kileleni walau mara kadhaa na wanaume anayejua kufanya mapenzi, ni rahisi kufanya mapenzi na mwanaume, hali ambayo inaweza kupelekea kuweza kufika kileleni. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo ili uweze kufanya. Ni muhimu kutambua kwamba endapo kama utafanya mapenzi na mwanaume, haijalishi upo katika mahusiano hususan alafu ukafikishwa kileleni, itakuwa ni rahisi kuweza kufika kileleni. Kwa ushauri zaidi unaweza kunitumia ujumbe WhatsApp au kwa video mbalimbali 0713728736. Utapata mafunzo pamoja na video za staili za mapenzi.